Na mtazamaji, huku mazungumzo ya pande mbili yakiendelea, Rais William Ruto sasa hivi ameweza kutuma onyo kali kwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Odinga, huku akiweza kuwakemea kutokana na vitisho vipya ambavyo waliweza kuzitoa asubuhi ya leo. Dakika chache zilizopita, Rais wa nchi hii Daktari William Samoei Ruto amejitokeza kutuma onyo kali kwa Azimio kuhusu vitisho vyao kuhusu kurejeshwa kwa maandamano katika jamhuri hii ya Kenya. Ilivyoripotiwa na nyota huyo, Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Busia leo mchana, amesema kuwa amesikia baadhi ya washirika wa Azimio wakitishia kuandaa maandamano mapya iwapo masuala yao hayatasikilizwa. Mkuu huyo wa nchi aliendelea kuwaonya akisema kuwa serikali yake haitaruhusu tena mambo kama hayo kutokea tena katika taifa hili. Aliwaambia kuwa maandamano hayatasuluhisha masuala yao. Nikiweza kurejelea taarifa fupi kutoka gazeti la The Star, Ruto warns Azimio against the return of demonstrations. President William Ruto has warned the opposition against returning the country to the streets protest. The head of state said all leaders must instead focus on developing the country. Speaking in Busia on Saturday, the president said street protests are not the solution to the challenges facing Kenyans. Hata hivyo, pia aliweza kusikika akisema, nimesikia baadhi ya watu wakizungumza tena kuhusu maandamano. Nani alikuambia kuwa suluhu pekee ni maandamano? Katika maandamano ni mitaani na kuchoma barabara, kuharibu biashara na mali ya umma. Tusahau hilo, aliweza kusikika akisema Daktari William Samoei Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti yake ama onyo lake William Ruto kwa Azimio la Umoja One Kenya siku ya leo? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.